Kwa nini unaangalia video hii? Sijawahi kuona hata siku moja mtu anaambiwa hapa kuna moto na yeye akasogelea. Lakini wewe, mbali na kuambiwa usiangalie video hii, umekuwa wa kwanza kubonyeza simu yako na kutoa macho. Sijui unatarajia nini? Haya, sisi tunakuacha. Lolote litakalokupata usimlaumu mtu. Ni maneno aliyoambiwa Fatuma baada ya kukutwa na wazazi wake akiangalia video iliyokatazwa kuangaliwa na serikali ya nchi yao ya Zimbabwe. Lakini kabla haujaanza kutishika, basi tunakuomba ulike kabisa video hii kwa sababu inatusaidia sana video hizi kuwafikia watu wengi. Jiandaa. Andre ni kijana anayependa sana michezo ya ngumi. Ilikuwa Jumamosi ambapo Andre na rafiki zake walikuwa wakiangalia mchezo wa ndondi kwenye TV. Andre aliona kama hii ni kumbukumbu nzuri na ndipo alipoanza kuwarekodi wenzie kupitia simu yake. Kidogo alichokijua wakati akiwarekodi wenzie, aliweza kurekodi jitu lililosimama mlangoni. Hata hivyo hakuweza kugundua hapo hapo mpaka baadaye ambapo walipokuwa wamekusanyika na rafiki zake na kuwaonyesha video ile. Hii ni moja kati ya video nyingi kutoka kwa dada aitwaye Julianne Haynes. Dada huyu aliweza kutukusanyia matukio mbalimbali yaliyotokea sehemu maarufu kama Disneyland. Lakini tukio lililotushtua kuliko yote ni tukio la binti mmoja wa miaka 18, na ilikuwa kama ifuatavyo. Kulianzishwa na chumba ambacho watu walikuwa wakitembelea kwa ajili ya kusikiliza vipindi mbalimbali wakiwa live. Chumba hicho kilikuwa na steji tatu zinazojizungusha na kila mtumbuizaji alikuwa anasimama kwenye steji yake, alafu akimaliza steji inazunguka na kumleta mwingine. Wa kwanza walifanikiwa, wa pili wakafanikiwa, na watatu ambaye ndiye binti yule alisimama karibu na sehemu inayozungusha steji ile, hivyo ikawa bahati mbaya kwake.
Played a tune and sang it out. It sounded like a billy goat. Yankee Doodle liked the South, sang their song so dear. Thought they were most elegant for everyone to hear. Yankee Doodle sing it up, Yankee Doodle dandy. Fine music and the working in the song behind.
Kelele hizo ulizozisikia zilikuwa za binti huyo, lakini cha kusikitisha kila mtu alijua ni moja kati ya maigizo, kwa hiyo waliendelea kuangalia show. Ndipo mmoja kati ya wahudumu wa eneo hilo alipozunguka nyuma na kukuta mwili wa binti yule ukiwa umesagwa vibaya sana. Hii ilisababishwa na yeye kusimama sehemu isiyotakiwa bila kujua na kupelekea kuminywa na mzunguko wa mashine ile. Baada ya tukio hili la kusikitisha, sehemu hiyo iliishia kufungwa kwa muda mfupi. Tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2018, mtumiaji mmoja wa Twitter aitwaye JB aliweza kuposti video hii inaonyesha kiumbe wa ajabu ambayo iliwashtua watu wengi sana kwenye mitandao. Video hii ilirekodiwa na moja ya kamera iliyokuwa imetegeshwa kwenye dirisha la jirani yake kwa ajili ya masuala ya kiulinzi. Jirani huyo ndiye aliyemfuata JB na kumuonyesha video hii baada ya kuamka asubuhi na kukagua vipande vya video kwenye kamera zake.
Kiukweli hakuna anayejua ni kiumbe gani na alikuwa akifanya nini mida ya usiku wa manane. Na kinachoshtua zaidi ni jinsi alivyopotea kwa kuyeyuka kwenye hewa. Je, wewe unahisi huyo kiumbe ni wa namna gani? Muda mwingine hauhitaji kuona ndio ushtuke. Sauti tu inaweza ikakufanya uhisi kuna kitu. Kijana aitwaye Gavi aliamua kutegesha kifaa kinachorekodi sauti kwenye chumba kilichokuwa kinatumika kama store kwenye nyumba ya mzee mmoja huko Canada. Hii ilitokana na kupata taarifa kuwa mzee huyo kila akilala huwa anasikia sauti za ajabu zikitokea katika chumba hicho. Ili kuhakiki, Gavi aliweza kutegesha kifaa hicho kwa muda wa siku 3 mfululizo. Siku ya 3 aliweza kukifuata kifaa hicho na kusikiliza kama kuna kitu chochote kilichonaswa. Bahati mbaya hakuna kilichokutwa. Ndipo alipoamua kufanya utaalamu na kuongeza sauti ya kile kilichorekodiwa, na alichokikuta hakuna aliyeweza kuamini. Hatujui mhusika wa nyumba hiyo alifanyaje baada ya kusikia sauti hizo, ila uhakika ni kuwa alihama haraka iwezekanavyo. Video hii inaonyesha mabinti wawili waliokuwa wanacheza na kuenjoy katika chumba chao mida fulani hivi ya usiku. Uzuri wake, binti mmoja alikuwa akimrekodi mwenzie kwa kusimama mbele yake akiutazama mlango uliokuwa wazi. Punde akashangaa kuona kitu kama kichwa cha msichana mwenye nywele ndefu kikiwachungulia. Alipoona hivyo haraka akamwambia mwenzie na wakaanza kukimbia.
Are you sure? I don't think so. Yeah! What's that? Up there! I told you, didn't I? I told you I seen something!
Walipotoka nje wakashangaa kuona kiumbe yule akiwa bado katika nyumba yao, na ghafla akatoweka na kuwatokea karibu na sehemu waliokuwa wamesimama.
Quickly! No, I bet I'm telling you now. Up there, see? What'd I say?
Oh my god.
What'd I say?
Oh, it's gone!
No, shush, no. No! No! No!
Hili ni swali ambalo kila siku tunawauliza. Je, unadhani hicho ni kitu gani? Na je, yangekukuta wewe ungefanyaje? Kwa leo tuishie hapo. Ili usiweze kupitwa na matukio ya kutisha kama haya, hakikisha una subscribe na kuwasha notification ili siku nyingine tukiwaletea video nyingine msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.